Karibu sana tuzitazame habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya siku ya leo, siku ya Ijumaa, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Mimi naitwa Brown Jonas, ndiye nitakufahamisha vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa, ambavyo vimejitokeza kwenye magazeti hayo ambayo yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali pia zinakuwa zinatangazwa. Lakini kwanza kama kawaida tuangalie msamiati wa leo ambapo ni neno punguu. Punguu ni kamba inayotumika kufunga ng'ombe miguu wakati anapokuwa anakamuliwa maziwa. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Hiyo kamba inaitwa punguu. Basi kwenye ukurasa wa mbele ni gazeti la HabariLeo, kubwa ni mvua kubwa yaja. Katika ukurasa wa pili undani wake imeandikwa hivyo kwa kina. Lakini siri ya fichuka radi iliyoua wanafunzi sita Geita. Na maaskofu mashahe watoa neno sakata la Mo. Katika ukurasa wa tatu pia ufafanuzi wake kwa kina kile ambacho wamesema unapatikana. Kubenea Komu watumbuliwa Chadema, katika ukurasa wa tatu pia kuna ufafanuzi wa kina wa taarifa hiyo. Na Babati mjini Ukerewe nao kuchuana ubunge. Basi vichwa vya habari kwenye ukurasa wa mbele leo wa gazeti hili la HabariLeo. Upande wa habari katika picha ni mamia ya wananchi wakizika watoto watatu wa familia moja waliokufa hivi karibuni ndani ya gari jijini Dar es Salaam katika makaburi ya Chang'ombe maduka mawili jana, kama ambavyo inaonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo. Upande wa michezo, mzuka ligi kuu warejea, lakini wadau wataka Taifa Stars isibweteke, na mwana FA Richi Waula Basata wamefanyaje? Basi taarifa hii kwa kina, hakikisha unapata nakala yako leo gazeti hili la HabariLeo, utaweza kusoma kwa kina kabisa. Upande wa gazeti la Daily News kwenye ukurasa wa mbele ni asilimia 80 ya wagonjwa wa homa ya ini wanaopatiwa matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili waongeza kinga dhidi ya ugonjwa huo. Lakini pia kampuni ya Mohammed Enterprises yaendelea na shughuli zake licha ya Mo kutekwa. Ni katika ukurasa wa mbele, lakini inaendelea katika kurasa za ndani ya gazeti la Daily News. Lakini pia mamlaka ya hali ya hewa yatabiri mvua kubwa kuanza kunyesha kuanzia mwezi ujao, habari ambayo tunaitazama kwenye ukurasa wa gazeti la HabariLeo. Upande wa michezo, kitimtimu cha ligi kuu chaanza tena leo, Azam akimenyana na African Lyon katika uwanja wa Chamazi. Lakini pia mashabiki watoa neno kuhusu Samatta kukosa mechi dhidi ya Lesotho. Hii ni katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Daily News. Habari nyingine ni balozi sita za thibitisha kushiriki mashindano ya golf ya mabalozi ambao mchezo hii inaanza hivi leo. Ni katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Daily News leo siku ya Ijumaa. Kesho ukipata nakala yako basi utaweza kusoma kwa kina kabisa habari hizi ambazo mimi nimekufahamisha tu vichwa vya habari kwa ufupi sana. Mimi naitwa Brown Jonas. Hakikisha pia unatufuatilia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, lakini pia habari hizi zinawekwa kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya HabariLeo. Asante sana, siku njema.